Usipangike mwanangu. Hicho kitu ndo mkombozi wetu sote hapa. Kama ataipata hiyo pete basi wote tumeisha.
Kwa nini nikuamini?
Hakuna muda wa kuaminishana hapa. Wewe nipe tu utaniamini mbele ya safari.
Sasa kama utakuwa naye wewe, si ni wewe tu ndio itakuwa inakulinda. Vipi kuhusu mimi?
Unapoteza muda ujue, unaweza kaja hapa tukajikuta tumepoteza ujue.
Kwa hiyo umesema huu ndio ulinzi wenyewe.
Usivae!
Hivyo ambavyo wewe hutaki ajue madhaifu ya kwenu, naye ana mazito ya kwao ambao wewe hauwezi kuyajua mpaka ukae na ndugu zake.
Kumbe sio mwelewa eh?
Unaweza ukawa sahihi, lakini kuna jambo unalisahau. Ujue mkulima anaweza kawa na mashine zote kwa ajili ya shughuli ya kilimo kama matrekta hivi, pampu kwa ajili ya umwagiliaji, lakini kama atakosa tu jembe la mkono kwenye hiyo package, basi anaweza akafeli katika mambo mengi sana.
Inaonekana una kipaji kikubwa sana cha kutunga maneno. Kwa nini usitumie hicho kipaji kuandika hata kitabu tu kuliko kupoteza muda kunifuatilia mimi?
Sawa, ngoja leo niende moja kwa moja kwenye point. Nini kinaendelea kati yako wewe na Joro?
Kuna wageni wananisubiria nyumbani huko. Kwa hiyo usinipotezee muda tafadhali.
Ila sio siri, leo umependeza sana ukiwa kwenye hayo mavazi. Okay, unaweza ukawawahi hao wageni, zeni mimi na wewe tutaonana. Kweli wanawake ni kama vinyonga hivi. Leo kamekuwa kema kabisa yani. Utazania vile sio yule ambaye alikuwa amekunja sura kama beberu la kizungu hivi. Ah!
Kwa nini siivae?
Hiyo ilitengenezwa kwa ajili yangu tu. Na mimi ndio nilikabidhiwa. Sasa sijui akivaa mtu mwingine nini kitatokea.
Kwa nini ukivaa kinatokea nini?
Sikuwahi kuivaa, niliambiwa niivae nikiwa naye karibu tu.
Sasa hii unaifanyaje?
Mimi tena. We mara zote ndio unatafuta soko mzee. Hapo peleka kwa Sonara akaicheki kama ina jambo la maana tuisukume.
Ila ilivyokaa ni kama zile pete za mambo mambo.
Kwa sababu ya hilo jicho au?
Hapana, sio jicho tu. Ila kwa namna ilivyo ni kama sielewi vizuri. Unaweza ukaivaa ukajipata kwenye matatizo makubwa sana. Madude kama haya mengi yanakuwaga matambiko.
Na vipi kama ukaivaa ukajikuta una uwezo mkubwa wa kutoonekana? Sidili zitapigwa kirahisi sana.
Na vipi kama ikikukataa? Tunakukosa pia.
Kwani mgeni yuko wapi?
Kaondoka.
Kwa hiyo nimepoteza sana muda huko au?
Hapana, kapata simu ya dharura ndio ilomfanya aondoke.
Mbona uko hivyo? Kuna shida?
Nipoje?
Kuna namna upo, sijakuzoea hivyo au kuna kitu nimekukosea?
Kafa au?
Kwani mimi na wewe si wote tupo hapa? Unaonezaje swali hilo?
Kague basi.
Wewe nini kinakuzuia?
Kama hiyo pete ilitengenezwa kwa ajili yako, labda wewe huwezi kupata madhara ukimshika.
Sasa huyu jamaa tunamfanyaje?
Hiyo sio kesi yetu tena.
Sasa hivi. Kwa nini umeniuliza hivyo? Na mbona ghafla sana?
Kwani mimi sistahili kumjua vizuri mtu ninayeishi naye?
Unastahili baba, lakini kwa nini wakati huu? Wakati ambao unakuona kabisa hauko sawa au kuna kitu nahisi nimekufanyia na kuficha?
Hapana. Mimi nataka tu kujua mambo ambayo wewe hutaki mimi nijue kuhusu wewe, ili tuishi bila makando kando.
Mbona tunaishi vizuri tu humu ndani? Sijawahi kuhisi au kuona kama tuna makando kando hata kidogo.
Kwa hiyo unaniambia au hauniambii?
Mume wangu, uko sawa?
Mzee, lakini hii haiko sawa.
Kwa hiyo unatakaje? Tumpeleke hospitali au? Na tukifika tunajieleza nini? Na vipi kama akifia njiani tutaambia nini watu?
Lakini
Mzee, kama wewe ni baba huruma, rudi kamsaidie kwa njia ambayo utakaona ni sawa. Na lolote litakalotokea huko mimi usinitaje.
Umefufuka?
Asante kwa msaada mzee.
Sio mimi, mshukuru Kimoso.
Kimoso tena?
Oya mzee, kuna tatizo hapa.
Ile pete siiona nilipokuwa nimeiweka. Ina maana wewe ndio umeichukua, sio?
Ndio.
Huo utaratibu umeanza lini tena?
Bro, kuna shida kubwa sana kuhusu ile pete. Ndio maana niliichukua ili nirudishe kwa mwenye nayo.
Kwa nini hukunipa taarifa kabla huja kuichukua?
Nilipewa masaa mawili tu. Huo muda usingetosha kulijadili hadi kufika maamuzi.
Na hiyo shida inahusiana nini labda?
Kuna mwanamke anaitaka ile pete na anaonekana ni mchawi. Na hata sijaifikisha. Sasa sijui hata itakuwaje.
Ni mchawi na hujaifikisha. Sasa kumbe iko wapi?
Niliyemuibia kaichukua.
Ina maana wewe umeibiwa au? Na uliyemwibia ndio kaichukua. Sasa huyo mwanamke yeye anaitaka kama nani tena?
Hata mimi sielewi hili jambo. Labda tulifuatilie.
Sidhani kama lina umuhimu wa kutupotezea muda kwa sasa. Wewe achana nalo tu. Watamaliza nalo wenyewe wenye nalo.
Oe mzee, vipi? Mbona kama hivyo?
samahani, naomba niache kidogo.
Sawa, naweza nikakuacha, lakini kuna jambo naomba nikushauri kama hutojali, maana linaweza likakusaidia. Unajua kuna muda ni muhimu sana kumchagua mtu wa kumwambia mambo yako yote yanayokusibu, na sio kukaa nayo hivyo moyoni, kwa sababu yanaweza kukuletea shida kubwa kuliko hata unavyodhani.
Siku hiyo uliniambia nikae mbali na yule manzi, sio mtu mzuri kwangu. Wewe ulijuaje kama sio mtu mzuri? Na huo ubaya wake upo wapi?
Kwani Wewe unaona ni mtu sahihi kwako?
Sijaona ubaya wake, ndio maana nataka kujua kwa nini ulisema ni mtu mbaya.
Yule ni demu wa Titimondi, si ndio?
Ndio.
Na ni demu wako pia, sio?
Sijakwambia hivyo.
Sasa mtoto wa kike alikuja geto kwako kufanya nini?
Sijajua, labda kuna issue alitaka tuongee.
Ilikuwaje mpaka akapafahamu geto kwako? Wakati Ansi aliniambia sio muda mrefu wewe ulimfananisha na shemeji yako. Na hiyo ikiwa ina maana kwamba ninyi wawili hamkuwa na mazoea hapo awali.
Unataka kusemaje?
Mimi sitaki kusema kitu. Ila nataka kujua, je, wewe unataka kujaribu kula utamu wa jamaa yako? Maana Titimondi ni rafiki yako. Japo mmepishana tu kwa masuala ya kukopeshana fedha, lakini hiyo haina maana kwamba yule sio rafiki yako.
Itabidi uhame hapa.
Kuhama sio shida. Naweza kuhama hata saizi kama ukitaka. Maana hapa sio kwangu. Ila ni upumbavu wa hali ya juu kujidanganya mwenyewe.
Unautafuta ugomvi sasa.
Mimi siwezi kutafuta ugomvi na wewe kwa sababu sipo kwenye mfumo wa maisha yako. Ila nakuonea sana huruma jamaa yangu kwa sababu unajaribu kuvaa suti ukiwa hujaoga, ukiamini utaonekana nadhifu.
Hivi uko unataka nini mzee? Mbona unajaribu kunichokoza chokoza sana kwenye mambo yangu?
Unampenda yule mwanamke, si ndio?
Kumpenda?
Utamu aliokupa umekukolea. Umeanza kuwa kipofu wa mapenzi yake, si ndio?
Kuna michongo nataka tu tunaipiga. Sio hizo mambo za kitoto zinatusogeza tu kwenye kula. Hakuna sehemu tunasogea.
Ndio uchore plani sasa.
Nataka elektroniki za gharama tu, kama simu, TV na vitu vya namna hiyo. Sitaki vimia mia. Nataka vitu ambavyo tukiviuza vitatu tu kwa mwezi, tuna uhakika wa kupiga hatua nzito sana.
Upatikanaji wake sasa ndio changamoto.
Ni lamani tu, hakuna kinachoshindikana mzee wangu.